Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na mlembo alikuwa zake Mwawei, alikuwa akitembea taratibu, lakini huwezi kuamini ni kwamba muda si mrefu kuna gari limkosa kosa pale. Bidada, huwezi kuamini kwamba alimaindi mbaya mbovu kubaba bake shuka kwenye hiyo gari mse. Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani unahitaji kunigonga mimi? Unahitaji kunigonga si ndio? Lakini huwezi kuamini kwamba yule mshikaji wa kwenye gari ni alikuwa moto sio poa. Alikuwa sio haba hata kidogo. Mshikaji hakutaka kukiri. Bidada alikuwa akimwambia kwamba umekosea kitu ambacho umenifanyia. Kipi? Kipi ambacho nimekufanyia? Mshikaji alikuwa ni mbishi, anabishana na kitu ambacho bidada alikuwa akisema. Nyinyi maskini mna nini? Mbona mna mambo mengi? Unajua unachokitaka ni pesa. Hapana, mimi sihitaji pesa kabisa. Mshikaji kazama kwenye ndinga, katoa kibunda alafu then kampiga nacho. Maskini mnapenda hela tu, alafu akawa anazama kwenye ndinga pale. Akaona madharau, akaona ni madharau bana. Akaona pumbavu wewe, unanibonda na pesa si ndio? Yaani umetaka kunigonga alafu unaniona kama ombaomba. Lakini mshikaji alijichenga pale. Bidada alimfukuzia lakini alimkosa, akasema kuba babake wewe kaka unijui. Bidada ni kwamba alikasirika kitu ambacho mshikaji alikuwa amemfanyia. Alikuwa akihitaji kuweza kumgonga alafu hajaomba radhi. Bidada akasema kwa dada Deki, huwezi kuamini kwamba akawa anakikusanya kile kibunda ambacho mshikaji alikuwa amembonda nacho, lakini alikuwa na hasira kinoma noma, akasema nikikutana na wewe hii pesa yako nitakurudishia. Anaiokota hii pesa sio kwamba anaihitaji, ni kwamba amechukia. Haya ni madharau bana. Hata kama yeye ni maskini, hata kama hana pesa, hata kama hana kibunda kama mshikaji, sio ndo afanyiwe hivyo. Alikuwa akirudi nyumbani akiwa na hasira kinoma noma. Akakutana na mama yake. Huyu ndo mama yake kipenzi, mama twenzao huko. Vipi, mbona unaonekana kama vile uko sawa? Ni kweli mama, mimi siko sawa hata kidogo. Bidada huwezi kuamini kwamba alikuwa na magazabu kinoma noma. Alikuwa na hasira za kufa mtu, kitu ambacho mshikaji alikuwa amemfanyia. Siku yangu ya leo ni mbaya, ni mbaya tena kupitiliza, kwa sababu nimekutana na huyo mpumbavu. Bidada ilibidi aweze kumsimulia kila kitu mama yake, jua kila kitu ambacho kimeweza kutokea njiani. Vipi hajakuumiza? Hapana, hajaniumiza, lakini kwa dharau ambazo amenionyesha nitamuonesha tu. Ipo siku najua nitakuja kukutana naye. I swear Mungu atakuja kutukutanisha tu, hawezi akanidharau hivi. Martha akawa anashangaa kwa sababu mtoto wake amekoswakoswa. Kitu ambacho Martha alikuwa akimshukuru tu Mwenyezi Mungu ni kwamba mtoto wake ni mzima, ni kwamba mtoto wake alikuwa hajagongwa na gari, so mshikaji alikuwa amemkosakosa tu. Lakini bidada huwezi kuamini kwamba alikuwa akizungumza kwamba ipo siku moja tu atakutana na mshikaji, hii pesa naitunza humu humu, nitahakikisha kwamba na mimi namlipizia na mbonda nazo. Bidada huyo ni maskini jeuli bana, ijapokuwa hana pesa hahitaji dharau bana. Eti kwa kuwa na kitita cha pesa so bilionea eti ndo mdharau. Hahitaji dharau hata kidogo. Basi akawa anazama ndina na mama yake pale. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa zake Mwawei, alikuwa akitembea taratibu akielekea kwenye mitikasi yake ya kila siku. Kuna gari akawa ameipita. So gari yule mshikaji ambaye alimkosa kosa siku ile, kama zinafanana hivi. Na muda si mrefu tunamuona mshikaji alikuwa akitoka. Bidada katika kugeuka geuka sikamuona Malasta. We kubaba babake Malasta, simama hapo. Simama hapo we Malasta, pumbavu zako, nimekutafuta kwa muda mrefu mjinga wewe. Ni wewe ambaye ulinikosa kosa na gari siku ile. Hatimaye nimekuona. Nilijua tu Mungu wangu ni mkubwa. Nilijua tu lazima tutakutana. Ulijua tutakutana, si ndio? Ukajua tutaonana. We vipi tena? Bado unaniletea matatizo, hujaridhika pesa ambayo nimekupatia. Bidada akamwambia tulia, wewe si unijui vyema. Huwezi kuamini kwamba bidada akatoa pesa ambayo mshikaji alikuwa amembona nayo siku ile, karudisha. Wewe ndo maskini pumbavu, unadhani kila mtu ni maskini kama wewe? Nyie maskini ndo mkipataga pesa mnaanza kudharau watu, lakini matajiri wenzako hawanaga dharau kama za kwako. Mungu atakuadhibu kwa kitu ambacho ulikifanya. Yaani mimi nakupatia pesa wewe unatupa. Hivi wewe binti una nini? Nini? Unaniuliza nina nini? Wewe pumbavu nini? Unadhani nadaika na viela vyako? Alafu bidada akawa anajichenga pale. Hacheki na yeyote. Nitokee hapo pumbavu wewe. Mambo akabaki anashangaa. Ni kwamba bidada akubali unyonge hata kidogo. Basi mshikaji akawa anazama kwenye ndinga. Zile pesa aliziacha pale pale, lakini huwezi kuamini kwamba kuna madingi alikuwa amekaa pembeni wanashuhudia mchezo mzima. Mdingi akaona mshikaji anajichenga, akasema ngoja nijisevie bana. Akaamua okote hela. Oh, anatupa hela, yeye akaokota. Wakati mwingine tunamwona mwamba hapa alikuwa akirudi zake maskani, alikuwa akibonga na simu pia, lakini huwezi kuamini kwamba kitu ambacho alikiona mbele ya macho yake. Mama alikuwa amedondoka chini. Mama, shida nini? Huwezi kuamini kwamba mshikaji kabidi aweze kumwahi mama yake kipenzi pale. Mama, shida nini? Lakini huwezi kuamini kwamba haikujulikana mama yake ana shida gani. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji ilibidi aweze kumuita daktari, na daktari akawa anamfanyia vipimo. Huyu ni daktari wa familia. Unajua matajiri bana hawanaga haja ya kuhangaika kwenda hospitali, labda issue iwe serious sana ndo wanaenda hospitali, lakini kwa vitu vidogo vidogo kama hivi uwaga madaktari wanakuja hapa hapa maskani. Basi daktari akawa anamwambia njoo tuzungumze kidogo, njoo tuseme kidogo. Daktari akawa anamwambia mshikaji dhidi ya matatizo ya mama yake.
Sio kwamba Martha haya matatizo yamemwanza leo wala jana. Ni kwamba Martha anasumbuliwa kwa muda mrefu kweli. Huyu Martha ana kisukari. So kuna muda kimekuwa kikizidi, kimekuwa kikimzidia huyu Martha, inafikia hatua mpaka anazidiwa. So Mdingi alikuwa akimwelekeza mshikaji namna ambavyo inabidi aweze kuhakikisha kwamba Martha anakula vile vyakula ambavyo anatakiwa kuweza kula. Alafu daktari alichokifanya, akawa anachukua vitu vyake pale kama begi yake na vitu vyake, vifaa vyake vya udaktari, na akawa anajichenga pale. Na Martha alikuwa amelala zake. Huku upande wa pili tunakutana na huyu dada. Huyu dada jina lake kabisa anakwenda kwa jina la Adaku. Na alikuwa akibonga na huyu Martha na katoto, alikuwa ametoka kuanua nguo. Hapa ni nyumbani kwao bana. Basi taratibu kuna simu ilikuwa ikiita, na ilikuwa ni simu ya kazi. Kuna mtu alikuwa amempigia na akamwambia kwamba kuna kazi ambayo bidada inabidi aende kuifanya. Bidada akasema hakuna shida, sasa hivi mimi najiandaa, natia timu eneo la tukio. Basi bidada alichokifanya, huwezi kuamini kumbe chapchapu ikabidi aende kujiandaa. Na baada ya bidada kuweza kujiandaa, alitimba eneo la tukio na akawa anagonga mlango. Huyu bidada bana ni nesi bana, amekuja hapo kwa sababu ya kuja kumuona mgonjwa humu ndani. Basi huwezi kuamini kwamba alifunguliwa mlango na akawa anajitambulisha kitu ambacho kimemleta. Mimi ni nesi na nimeagizwa na daktari nije, kuna mgonjwa hapa. Basi huwezi kuamini kwamba bidada akawa anakaribishwa mpaka ndani na taratibu, jumba la kifahari, karibu mpaka ndani. Okay, hakuna shida, no problem. Basi mdogo mdogo wakawa wanaongozana mpaka juu, kwa sababu huyo mgonjwa alikuwa yuko chumbani. Basi mdogo mdogo wakawa wanapanda kwenda kumuona huyo mgonjwa ni nani. Basi mdada wa kazi akawa anamwambia ndio hiki chumba, so wewe gonga utafunguliwa, ndo humu. Alafu kijakazi akawa anajichenga zake pale. Basi bidada akawa anagonga mlango pale, kwani huku chumbani ndo inasemekana kwamba kuna mgonjwa, lakini anagonga akasikia tu anamwambia pita. Basi bidada akawa anapita mpaka ndina, lakini huwezi kuamini kwamba alipogeuka anabaki anashangaa, anamwona simu yake bana, anamwona yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Enoki. Hao ni maadui wakubwa kinoma noma, na mshikaji alipomwona hakuamini, alimwangalia kwa jicho la hamu, na bidada alimwangalia hivyo hivyo jicho la kikatili. Mshikaji akaona usintania akamvuta, wewe tulia hivyo hivyo, nini ambacho kimekuleta? Nini ambacho kimekuleta hapa? Nimekuja kikazi. Kikazi kivipi? Kikazi nimekuja hapa nina mgonjwa. Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Unaanzaje kuja nyumbani kwangu alafu mimi sina taarifa? Baki baki anashangaa, kwamba hapa ni nyumbani kwako. Yes, na ni nini ambacho kimekuleta hapa? Umekuja kufanya nini? Umekuja kuendeleza ugomvi, si ndio? Bado anasema hapana, nimekuja hapo kwa sababu mimi ni nesi, nimekuja hapo kwa sababu ya kuja kumhudumia mgonjwa. Mgonjwa gani? Yaani mamangu. Mamako? Yes, huyo mgonjwa ni mamangu ambaye unadai kwamba umekuja kumhudumia. Yaani unakuja kumhudumia mamangu bila mimi kuwa na taarifa? Hapana bana, usinifokee. Mimi nimeagizwa na daktari kwamba nije nimhudumie. Hapana, hapana. Mwamba ni kwamba alikuwa akigoma, hampendi huyu bidada hata chembe. Ametokea kumchukia kwa sababu walikutana njiani, tangu wamekutana wamekuwa ni maadui wakubwa. Kwani bidada alimdharau sana huyo mshikaji, lakini sio kwamba alimdharau kwa kupenda, alikuwa akilipiza kwa sababu hata mshikaji alikuwa amemdharau mtoto wa kike. Lakini huwezi kuamini kwamba bidada hakukili udhaifu hata mara moja. Mshikaji akamwambia shh, tulia. Ghafla akawa anasikia kwamba mama ameamka hivi. Basi huwezi kuamini kwamba bidada chapchapu akawa anazama ndina. Ni kwamba bishangazi alikuwa ameamka. Unajua ni siku nzima kabisa alikuwa amelala, alikuwa hajaamka. Huyu hapa ni nani? Bidada akajitambulisha kwamba mimi ni nurse, nimetumwa na Dr. Martin ilimradi nije nikuhudumie. Oh, Dr. Martin. Yeah, Dr. Martin. Mama achana naye huyu binti, hajitambui kabisa huyu. Achana naye kabisa. Lakini Martha akabaki anashangaa, kwani mshikaji anasema hivyo? Huyu ni binti ovyo tu. Binti ovyo kivipi wakati ametumwa na Dr. Martin? Yes, nimetumwa na Dr. Martin. Wewe usikisikilize kabisa hichi kibinti. Mshikaji alikuwa akimpinga huyu bidada kwa sababu hampendi hata kidogo. Wamejikuta wapendani. Mwanangu tulia. Umetumwa na Dr. Martin? Yes, Dr. Martin. Basi karibu, endelea na kile ambacho Dr. Martin amekuagiza. Basi bidada akawa anasogea, mshikaji anamzuia, lakini Martha ndo kesha ruhusu bana. Martha anamuamini kweli Dr. Martin kwa sababu ndo dokta wa familia. Kwa hawezi kumtuma mtu ambaye haeleweki. Mshikaji akiangalia ni kwamba Martha na huyu nesi wameelewana. Mshikaji akaamua kujichenga kwa hasira pale kwa sababu ameshindwa kabisa kumfanya huyu bidada aweze kujichenga. Basi bana, bidada ikabidi aendelee na kilichomleta, yani endelee na majukumu yake. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akimsubiri atoke. We kibinti, lakini bidada akawa anatoka. We kidem, kwenda kusimamisha usimame, si ndio? Lakini mshikaji akamfuatia. Bidada kabaki anashangaa, kwa umeamua unahitaji kumuua mamangu, si ndio? Ndio namna ya kisasi ambayo umejipanga. Nimekugundua. Nimekugundua wewe. Unataka kuniulia mamangu, si ndio? Yes, kwa sababu mpaka umekuja hapa unamhudumia hudumia, ndio njia pekee ambayo umeona ya kulipiza kisasi, ndio? Lakini bidada akawa anacheka anajichenga, msogea hapo. Sinakuuliza, jibu kama ambavyo nakwambia. Lakini bidada hakuhitaji kuzungumza chochote. Wewe na unesi wapi na wapi? Wewe mshamba mshamba, hujui hata kuvuka barabara. Wewe na unesi wapi na wapi? Unaonekana tu kabisa kwamba hujasoma. Lakini bidada akasema hapana, mimi nina degree kabisa. Una degree? Bidada akasema yes, nina degree. Mshikaji akawa anamtazama, hufanani kabisa. Ndio hivyo, hata wewe mwenyewe hufanani na pesa ulizonazo.
Unaonekana tu kabisa kwamba ni kapuko na ndo maana ni mshamba na hizo pesa. Tulia hivyo hivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kukuruhusu uendelee kumtibia mamangu mimi. Kama ni mamangu basi sikuruhusu kabisa uingie kwenye hichi chumba uende ukamtibia, kwa sababu nina mashaka na wewe. Mshikaji alikuwa muamini mtoto wa kike hata mara moja, na alikuwa muhitaji kabisa bidada eti aje kumtibia mama yake, kwa sababu mshikaji alikuwa hana imani kabisa na bidada, alafu akawa anamtimua pale. Ni waelewani. Kama unavyojua unaweza kukutana na mtu kwa mara ya kwanza alafu usimpende. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa hawa watu wawili. Basi bana, wakati mwingine bidada alikuwa akitimba hapa kazini, alikuwa akitimba hapa kila siku, na akagongana na mshikaji hapa mlangoni. Mwamba kabaki anashangaa, alimwangalia kwa jicho la mbuzi, jicho la hamu na ng'ata, wanavimbiana. Habari yako. Lakini mshikaji hakujibu chochote. Pumbavu nini? Alafu mwamba akawa anajichenga na kupiga konzi. Shenzi nini? Hawapendani hata kidogo. Bidada ilibidi aendelee na majukumu yake kama ilivyo kawaida. Kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba huyu Bishangazi anakuwa sawia. Na Bishangazi alijikuta anampenda huyu bidada vibaya mno. Kwa mara nyingine tena bidada akawa anatimba ndani na akawa anagonga mlango. Mfanyakazi akawa anaenda kumfungulia mshikaji, akasema stop, usiende kufungua. Nimesikia mlango unagonga kabisa. Usifungue kabisa, achana nao. Basi huwezi kuamini kwamba dada kazi akaona no problem. Huku bidada anagonga mlango, gonga na wewe, gonga na wewe mlango, lakini mlango haufunguliwi. Alikiminya kile kialamu vibaya mno, lakini watu wanasikia humu ndani, lakini hakuna mtu anaenda kufungua. Mwamba hataki kabisa bidada aingie humu ndani. Bidada akabaki anashangaa, shida nini? Humu ndani hakuna watu nini? Kabidi aende kuangalia kama kuna watu ama la. Kwenda kuangalia, huwezi kuamini kwamba anakuta kuna watu ndani. Kwamba hawanisikii. Na wamekaa kabisa hapa. Kuna shida gani tena wa? Bidada akaona usinitanie pumbavu zao hawa. Huwezi kuamini kwamba bidada akatimba hapa. Na kwa hasira akawa anagonga mlango kwa fujo pale. Aligonga mlango kwa fujo mpaka watu walioko ndani wakawa wanaona kero, lakini mshikaji hajari. Mwadha ndo akawa anashuka. Nasikia kama mlango unagongwa kwa fujo. Vipi, kuna shida? Kwa nini unaenda kufungua? Bosi ameniambia nisifungue. Bishangazi akabaki anashangaa. Kafungue mlango pale. Bishangazi anajua kabisa kwamba mshikaji pamoja na yule dada hawaelewani. Basi bidada akawa anazama ndina baada ya kufunguliwa mlango. Na aling'aka kinoma noma kwa sababu amekosewa. Ni muda mrefu watu wako hapa panaona, alafu hawataki kufungua mlango. Bishangazi akasema wala usijali, kila kitu kiko sawa. Wewe tuenzao kaendelea na majukumu yako ya kila siku. Lakini bidada alikuwa akimwangalia mshikaji kwa jicho baya vibaya mno. Anamchukia kinoma noma kwani mwamba amekuwa akimkela vibaya mno. Basi bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji anaendelea kupata zake maji pale. Hana talaka. Achaki na yoyote mshikaji. Basi bana, wakati mwingine mwamba alikuwa akibonga na simu. Bidada baada ya kuweza kumhudumia Bishangazi siku ya leo, basi ilikuwa ni siku ambayo inabidi waweze kunyoshanyosha miguu, kwa sababu at least kwa sasa hivi Bishangazi alikuwa akijisikia poa. Mwanangu, mimi nadhani tunaenda kunyosha miguu, si unajua tena mazoezi. Kufanya mazoezi na binti. Yes, huyu ndo pekee ndo nesi yangu. Hapana. Twende wote. Twende mimi nawe. Hapana, siwezi kwenda nawe, naenda na huyu. Hapana, mimi ni mwanao, inabidi unisikilize. Lakini Bishangazi akasema pumbavu ni. Twenzao, tutakukuta basi. Mshikaji akasema hapana bana, twende wote. Lakini Bishangazi akamwambia tutakukuta bana. Wakawa wanajichenga pale. Mshikaji hapendi hata kidogo mamake kuwa karibu na huyu dada. Anaona kama vile huyu dada anazingua tu pumbavu zake nini. Alafu mshikaji akawa anazama ndina. Mwamba ampendi yule dada hata kidogo, yani ampendi hata mara moja, kwa sababu ni binti ambaye wametokea kuzinguana vibaya mno. Basi mshikaji akawa anazama ndina, akakuta kibegi cha yule dada. Basi mshikaji akawa anakichunguza kwamba huyu kwenye hichi kibegi anawekaga nini. Kaangalia kwenye kimkoba akakuta simu na chaji. Kaangalia vitu vingine, vipi awekage hata hela huyu, kwamba huyu binti anaga hata hela kabisa. Kuangalia anakuta jofelo humu ndani. Kwamba anamiliki jelo tu. Kwenye kibegi chote hichi kuna jofelo tu. Yaani kwamba bidada huwezi kuamini kwamba kibegi chote kile kilikuwa na simu na jofelo tu. Alafu mshikaji akachukua lile jofelo alafu akawa anajichenga pale. Akachukua ile sneki. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akizama zake ndina baada ya kuweza kufanya mazoezi na huyu Bishangazi. Bishangazi alikuwa akimshukuru sana huyu dada kwa sababu amekuwa akihakikisha kwamba yeye anakuwa sawia, anakuwa chikopa kabisa. Basi bidada akawa anajichenga baada ya time ya yeye kuondoka ilipofika, na mshikaji alikuwa akimzumu pale. Anajua tu kabisa kwamba amechukua jofelo la huyu dada, kwa huyu dada kwa sasa hivi hana nauli kabisa kurudia nyumbani. Bidada anafika sehemu ambayo huaga anapandia daladala, anakagua jofelo lake, anakuta jofelo alipo. Si nilikuwa na jofelo humu, limeenda wapi? Na uwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akimfuata nyuma nyuma kwa sababu anajua huyu si hana nauli bana. Mwamba akawa anamshoa, vipi vipi hapo? Lakini bado akawa anasema pumbavu ni vipi nikusogeze, maana najua huna hela kabisa, huna hata nauli wewe. Vipi nikupeleke mpaka nyumbani kwenu, unaonaje hilo? Lakini bado alikuwa hitaji shobo hata kidogo. Mwamba ni anamcheka vibaya mno. Huyu anatembea kwa miguu huyo, mchaka mchaka chinja. Askari huyo. Unatembea kwa miguu, panda basi nikupeleke. Lakini Bidada anaringa, mshikaji akawa anamcheka mbaya mbovu, yani anamcheka vibaya mno. Panda twenzao bana, unaogopa twenzao au utaki? Kama utaki mimi naondoka. Bidada akasema nataka. Nyumbani ni mbali bana. Simama basi unipakie basi unipeleke nyumbani. Si umetaka mwenyewe kunipeleka. Mwamba akamwambia zama. Bidada anafungua mlango au funguki? Fungua mlango. Sema bosi nifungulie mlango bana. Sema mkuu nifungulie mlango, mimi nitafungua hapo. Bidada akasema fungua mlango bana. Hapana, nimekwambia hivi, sema mkuu fungua mlango. Nifungulie mlango hivyo, tutakosana bana. Nini ambacho nakifanya, nini ambacho naleta? Sema mkuu bana. Bidada akasema okay, mkuu. Basi mshikaji ndo akamfungulia mlango pale na bidada akawa anazama ndani ya ndinga. Ni kwamba mshikaji anamkomoa tu mtoto wa kike. Inatokea uwe na adabu sasa hivi, uwe na respect kwa sababu nimekusaidia leo. Basi mshikaji akawa anamsogeza taratibu bidada. Alafu mshikaji alichokifanya taratibu mdogo mdogo, akawa anachukua lile jofelo ambalo alilichukua la huyu dada, akawa anamtupia pale. Yule kuangalia, ili si jofelo langu kabisa hili. Mshikaji akasema ya nishushe, nishushe. Yaani mimi natafuta hela yangu, kumbe wewe ndio umebeba. Umebeba linyoka langu, litegemea mimi ningetembea kwa miguu, si ndio? Mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumsimamisha kwa sababu dada alikuwa aking'aka kinoma noma. Kwa mimi nakurudishia hela, alafu unaanza kuning'akia, si ndio? Kila chenye jofelo hiyo. Yaani unajifanya mtu mwenye degree, alafu kwenye mkoba wako unabeba jelo tu. Hasa inakuhusu nini? Hela yangu inakuhusu nini? Na kwa nini ukague mkoba wangu? Bidada kilichomkasirisha ni mshikaji kukagua mkoba wake. Alichokifanya akajichenga, kaacha mlango wazi. Unaachaje mlango wazi? Bidada akasema pumbavu wewe na kigali chako. Alafu akawa anajichenga. Unajua gari yangu bei gani hiyo? Mpaka unaipiga. Bidada alikuwa amekasirika kinoma noma. Mwanaume anaanzaje kukagua mkoba wake? Bidada alikasirika kinoma noma. Basi bana, kwa mara nyingine bidada alitimba kwenye ile jumba la kitajiri kama kawaida, kwa sababu yeye ni mhudumu, yani nesi ambaye alikuwa akimhudumia mamake na mshikaji. Lakini kuna kitu alishtuka alipokiona. Anashangaa kwenye simu ya yule bishangazi kuna picha ya mamake pamoja na yule bishangazi wakati ni mabinti wadogo. Bidada ndo kabaki anashangaa, usi mamangu kabisa huyu. Basi bana, majukumu yaliendelea kuhakikisha kwamba anamfanyia matibabu huyu madha na kumpima kuangalia anaendeleaje. Na baada ya kuweza kufanya kile ambacho waga kinamleta kila siku, ndo akawa anamuuliza, naona kuna mtu kama umemshikilia hapo, huyo ni nani huyo mweupe mweupe hapo ni nani? Bishangazi akawa anasema huyu ni rafiki yangu wa zamani na nimemtafuta kweli, kwani tulishapotezanaga, ila ni rafiki yangu ambaye nampenda kinoma noma, ni bonge la BFF. Ndo kabaki anashangaa kwamba huyu ni rafiki yako. Bishangazi akasema yeye ni rafiki yangu. Ndio akasema oh wow, hatimaye sasa kumbe ni wewe, ni wewe ambaye mamangu anakutafutaga kila siku, siku zote za maisha yake. Bishangazi akabaki anashangaa, unasemaje? Sikuelewi. Mamangu anakutafutaga kila siku, kila siku mamangu anakutafutaga. Kwamba unataka kuniambia kwamba wewe ni mtoto wa Bisara? Yes, ni mimi, ni mama yangu eti. Huwezi kuamini. Oh Mungu wangu, haiaminiki. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akawa anamkumbatia bidada. Huyu kumbe ni mtoto wa rafiki yake ambaye alipotezanaga naye kitambo, miaka mingi, BFF. Unaelewa maana BFF wewe? Na bidada huwezi kuamini kwamba alikuja kumpatia taarifa zote mamake. Mamake alifurahi kinoma noma kwa sababu naye amekuwa akimtafuta rafiki yake kwa muda mrefu kweli. Na bidada alimleta mamake hapa. Hoya, marafiki wawili kwa muda mrefu hawakuamini. Jamani kitambo, jamani Bisara, jamani Bishangazi. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa wa marafiki kuweza kuonana, ni kitambo kweli. Ah, jamani Mungu yupo. Leo nimeamini kabisa kwamba Mungu yupo. Kweli milima haiwezi kukutana, lakini binadamu tumekutana. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Na mshikaji alikuwa akijisikia happy kwa sababu anaona mama yake anafurahi, anatabasamu, anacheka, anaenjoy. Basi mdogo mdogo wakawa wanazama ndina hapa. Basi bana, ilifika time wakawa wanapata chakula cha jioni na stori nyingi kweli ziliendelea. Hatimaye sasa na watoto wetu wamekuwa, inabidi tuweze kufanya mpango waweze kuoana. Hey, wewe kabaki anashangaa, sikia nione na nani mimi? Ni mwewe mpumbavu. Yes, hata mimi siwezi kubali kuoana na mpumbavu. Siwezi nikaoana na ujinga. Ujinga jinga ndio mke wangu, siwezi. Nyie inabidi muone, ndio kitu ambacho tulipangaga. Huwezi kuamini kwamba hawa marafiki wawili walipangaga kwamba wakija kupata watoto, endapo mmoja atapata wa kiume mwingine atapata wa kike, basi watoto zao itabidi watakuja kuoana. Kwa maana hiyo, kwa kuwa wameshaonana hawa marafiki wawili na kila mtu amepata alichokuwa anakitaka, mmoja akapata mtoto wa kike, mmoja akapata mtoto wa kiume, wakaona ni time yao watoto wao kuweza kuoana. Lakini unaona watoto wenyewe ni vurugu muda wote, yaani hakuna maelewano hata kidogo, muda wote ni vurugu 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 vurugu. Mshikaji amhitaji mtoto wa kike na bidada ndio hivyo hivyo amhitaji mshikaji. Ni kwa sababu tangu wamekutana wawili, walikutana kwenye vulumai, walikutana kwenye ugomvi, walikutana kwenye fujo. So mshikaji anamchukia mtoto wa kike vibaya mno. Bidada ndio usiseme, siwezi nikaolewa na huyu mpumbavu, mwanaume mjinga mjinga, mwenye madharau, mshamba wa pesa. Ah, kisiongee kibinti tena nakichukia vibaya mno. Ni walikuwa wanafokea na wazazi wanabaki wanacheka, jamani keleleni, tumechoka bana.
Ndo nimeshasema hivyo, siwezi kuona na huyu mpumbavu. Mshikaji hawezi kuona na bidada kwa sababu ni mwanamke ambaye hampendi hata kidogo, sikupendi hata kidogo, hata mimi sikupendi. Yaani mimi ndo sikupendi kabisa, na lisura lako hilo, limdomo lako hilo sijui limepinda pinda. Hata mwenyewe sikupendi, na vinywele vyako hivyo, vinywele vyenyewe vibaya, uoshagi vinanuka. Wewe nywele zangu mimi hazinuki. Ni fujo. Yaani hakuna amani hata kidogo. Babake wazazi ndo wanabaki wanashangaa tu, wao ndo wamekuwa wakiamlisha ugomvi kwa sababu hakuna mtu ambaye anamuelewa mwenzake hapa kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakuwa na jina la Adaku. Basi bana, wazazi walikaa wakaanza kudiscuss ni njia gani waweze kuitumia ili mradi hao watoto wao waweze kuelewana na waweze kuoana. Bishangazi kamwambia sogea hapa, sikia nikwambie kitu kimoja, inabidi sisi tutoke tuwaachie uwanja walau hata wiki mbili tu, watapendana wale. Ah, una akili wewe? Yes. Ni kwamba alichokipanga ni kwamba wao waweze kutoka, kwa kuwa ni marafiki ambao hawajaonana muda mrefu, wajifanye kama vile wanaenda kuenjoy huko kulabata nini, alafu wawache watoto wawili humu ndani. Wakiwaacha kwa wiki mbili wataelewana tu. Basi bana, wazazi siku ya leo ndio ilikuwa siku ya kuweza kuaga watoto wao kwamba siku ya kesho wanaenda zao kwenye vacation na wanawaacha watoto wao wabaki hapa nyumbani waendelee kuenjoy. Taarifa ndio hiyo, mimi na BFF wangu kesho tunatoka. Mimi lakini siwezi nikabaki na ubinti huyu mpumbavu, siwezi nikabaki naye hapa ndani, aende anakojua, lakini mimi sihitaji kabisa fujo kabisa, maana mimi naye hatuelewani hata kidogo. Mshikaji kitu ambacho alikuwa akikipinga ni kubaki na huyu bidada ambaye anakuwa jina la Adaku, kwa sababu hawaelewani hata kidogo, hawapendani, hakuna mtu ambaye anampenda mwenzake. Lakini wazazi walichokuwa wakidai ni kwamba wao wanaondoka, lakini huyu mshikaji pamoja na huyu binti inabidi wabaki pamoja. Lakini huwezi kuamini kwamba hakuna mtu ambaye anaelewana na mwenzake hapa. Na bidada alikuwa akizungumza kwamba hata mwenyewe huyu mchafu mchafu siwezi kubaki naye, alafu nilikukataza kusema mimi mchafu, kila siku natukana nywele zangu zinanuka, leo nakutembezea mtimbo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akihitaji kumtembezea mtimbo mtoto wa kike, wazazi ndo akawa anazuia. Nipige, huwezi kunipiga. Kama wewe ni mwanaume unajiamini na unamgua mtoto, njoo nipige. Nipige. Wewe unajikuta unajua kupiga, nipige. Mimi ndakapiga aka, ndakapiga, nipige. Wewe unajikuta unamgua mtoto, nipige. Jamani, kwa heshima tu ya nyinyi wazazi, ilo mtoto mtakuja mkuta nimeua mkiniacha naye. Jamani, twendeni twendeni. Naona kabisa kinachoendelea ni fujo. Mimi sitaki mniachie huyo mpumbavu hapa ndani kwa sababu sipendi kumuona hata kwenye macho yangu. Ni kwamba hawaelewani hata kidogo. Ukisikia watu hawaelewani, hawaelewani, ni maadui. Jamani, msiniachie binti nitaua. Basi bana, siku leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo hao marafiki wawili ma BFF walikuwa wakitoka zao. Bye mwanangu, utabaki na huyu Adaku, mtaenjoy. Jibu sasa unabaki naye hapa. Lakini mshikaji alikuwa amenuna zake kwa sababu hahitaji kabisa kuweza kubaki na huyu dada, kwani hampendi hata kidogo. Basi wazazi wakawa wanajichenga zao pale na bidada alikuwa akiwasindikiza. Baada ya kuwasindikiza bidada, basi mdogo mdogo akawa anazama ndina. Mwamba kabaki anashangaa, wewe mpumbavu umerudi hapa. Lakini bidada alikuwa ange chochote. Si nilikwambia sihitaji kabisa kubaki na wewe mpumbavu nini? Bidada akawa anasogea taratibu, akawa anaenda kukaa. Nimekwambia toka, sihitaji kukaa na wewe. Kwani mimi nakaa na wewe hapa? Bidada mdogo mdogo akawa hahitaji kuzungumza na mshikaji hata kidogo. Tafadhali naomba utoke nje, sihitaji kabisa kukaa na wewe. Lakini bidada haelewi. Akawa anachukua remote, acha remote yangu, unaangalia TV ni ya kwako, nitokee hapa, sikutaki kabisa. Usichokijua ni kwamba mimi sikupendi, hata mimi pia sikupendi, yaani sikupendi hata kidogo na malasta hayo. Wanawake tufuge nywele na wewe ufuge nywele, unanitukana si ndio? Si mimi sikutukani. Huwezi kuamini kwamba kilichoendelea hapa ni vurugu tu. Mimi sikutukani, ila nakwambia ukweli. Kama mwanamke mimi nafuga nywele na wewe unafuga, hasa tukikuta hapa nani atakuwa ni mwanaume na nani ni mwanamke? Unanitukana utauponza, utauponza mwenyewe hapo. Unanitukana utauponza. Nitakufanya kitu kibaya Adaku, nitakupiga. Nipige, piga. Wewe unajikuta mwanaume, piga. Wewe unajikuta unapiga, piga. Piga nikuoneshe ukenge. Mimi mwenyewe naziweza. Nitakupiga mbakati, nitakupiga mayoko, nitakupiga za tumbo, nitakupiga za chembe wewe. Mimi nimepitia jeshi wewe, nitakupasua pasua ya macho. Pumbavu zako wewe. Unavaa miwani kama mgonjwa wa macho, nitakuja kukutusua. Ni kwamba bidada alikuwa moto, so poa, hakubali kabisa kuweza kukili udhaifu mbele ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Enoki. Nitakuja nikubonde, nitakuja nikupasue, umpasue nani wewe? Mtoto wa mama, yai yai kabisa wewe, umelelewa kama yai la kisasa. Shenzi. Alafu bidada akawa anajichenga pale, lakini mshikaji alikuwa anakasirika vibaya mno kwa sababu kabidada kalikuwa kakimkela kinoma noma. Huku kwa wazazi vacation walikuwa wakienjoy tu, ni wanapendana. Ushakutanaga na marafiki wanapendana wewe, hao wanapendana eti wametoka wanaenjoy raha sana. Kama unajijua una rafiki, mshikilie sana. Baada ya wiki moja kuweza kupita, huwezi kuamini kwamba tunamwona bidada ambaye ana jina la Adaku. Tumbo lilikuwa likimuuma kinoma noma. Mshikaji akawa anashangaa, Vipi, shida nini tena? Kuna tatizo? Wewe kama unatoa miguno haieleweki. Ni kwamba bidada tumbo linauma, tumbo linaniuma. Tumbo lilikuwa likimuuma kinoma noma. Ijapokuwa hawa ni maadui, mshikaji hawezi akamwacha bidada eti aumwe tumbo apate shida, kama anaweza kumsaidia. Basi mshikaji akawa amemchukulia maji ya baridi, alafu akamfungia kwenye kitambaa fulani hivi laini, akawa anamwambia weka hapo tumboni, itasaidia. Basi bidada akawa anaweka kwenye tumbo pale. Tumbo lilikuwa likimgonga kinoma noma, linambonda. Nadhani alikuwa akiitika jina kwenye yale mambo yenu tena wanawake, nadhani mnakuwa mnanielewa. Basi mshikaji kaenda kurudisha bakuli pale. Wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa, hiyo itasaidia tu, utapona na utakuwa clear. Basi bana, bidada ilibidi aweze kushikilia maji kama ambavyo mshikaji alikuwa amemwagiza, na huwezi kuamini kwamba bidada alikuja kukaa sawa. So wazo la mshikaji lilisaidia. Wewe umejuaje kwamba hii ingesaidia na mimi nitakuwa sawa? Umejuaje na wewe sio daktari? Mshikaji akawa anasema, so lazima uwe na degree ndio uwe bingwa. Unaweza usiwe na degree na ukaweza kumtibia mtu mwenye degree. Mshikaji alikuwa akimsema kijinsia bidada, bidada akawa anacheka. Anacheka kwa sababu mshikaji alikuwa akimsema yes ana degree, lakini mshikaji yeye ana degree lakini ameweza kumtibia. Unajua bana, hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama mazoea. Na ndio maana watu ambao wanapendana siku wakija kuachana, kitu ambacho kinaumaga kinamfanya mtu mpaka analia ni yale mazoea, maana anakuwa amemzoea mtu. Kadri hao wawili wanavyozidi kukaa pamoja zaidi ya wiki moja sasa, wamejikuta wamezoeana. Mshikaji kajikuta amemzoea mtoto wa kike na bidada kajikuta amemzoea mwamba. Mpaka mwisho wa siku wamejikuta wanaanza kupendana eti. Wakawa wanashirikiana kufanya usafi, wakawa wanashirikiana kila kitu, wakawa marafiki wakubwa, wakawa wanapendana vibaya mno. Ona sasa wanaangalia TV pamoja, wanashare ma popcorn, wanaenjoy na kunywa juisi. Wewe huwezi kuamini kwamba ndo wale ambao walikuwa maadui sasa hivi ni marafiki wewe. Na mshikaji siku ya leo alikuwa akimtoa out mtoto wa kike. Na kabidada Adaku alivyokuwa ni karembo. Mshikaji anaenjoy jamani. Jamani, imebaki 3,000 tu na mimi niende Nigeria nikapate mtoto mkali kama bidada ambaye anaona jina la Adaku. Na mimi nikienda Nigeria simtafuti mwanamke mwingine, sitafuti demu mwingine zaidi ya huyu bidada ambaye anaitwa Adaku. Na kama kuna shabiki yote ambaye naye ana mchumba hapo, anicheki tuongozane, twenzetu Nigeria tukafate wachumba huko Nigeria, maana Nigeria ndo kuna walembo bana. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa walivyotoka. Ilikuwa ni enjoyment moja bab kubwa kati ya wawili, kati ya mshikaji ambaye anaitwa Enoki pamoja na bidada ambaye anaitwa Adaku. Na siku ya leo huwezi kuamini kwamba wazazi walirudi nyumbani na walikuwa happy kinoma noma, lakini bishangazi akasikia kama vile kuna gari inaingia, akawa anachungulia. Akashuhudia kwamba ni mwamba alikuwa akitimba na bidada. Hey, akiangalia kwa makini ndo anafungua geti. Oye, wanakuja, wanakuja, wanakuja tu tukajificha twende. Huwezi kuamini kwamba mama ni jao kweli. Basi wakawa wanajificha ili mradi waweze kusikiliza kwamba je, walichokipanda ndo kilichoota. Huwezi kuamini kwamba mwamba alikuwa akirudi na mtoto wa kike, walikuwa wanafurahi kweli. Leo nimejisikia vizuri, ndo lilikuwa gori langu. Nilikuwa natamani kweli ujisikie vizuri kweli, eh? Yes, nilikuwa natamani ujisikie vyema. Alafu kuna kitu muhimu kweli nilikuwa nahitaji niweze kukwambia. Nimejaribu kukwambia mara kibao lakini nimekuwa nikiogopa kukuambia, ila siku ya leo nilikuwa naomba uweze kunisikiliza. Wamama huko wanasikiliza, ni nini ambacho anamwambia? Kiukweli tangu umekuja kwenye maisha yangu umekuwa ni wa tofauti. Umeniangazia mwanga kwani nilikuwa gizani. Nimejikuta moyo wangu umekuwa msafi na kupenda tena. Nimejikuta na kupenda Adaku. Tafadhali naomba ukubaliane na mimi nikuoe, uwe mwanamke wa maisha yangu. Bro akamwambia umechelewa, hata mimi nakupenda pia. Kweli unanipenda? Yes, nakupenda. Jamani, kumbe wanapendana. Nakupenda sana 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 sana. Ai, sana. Wazazi wakawa wanajitokeza huku wanacheka. Kumbe mnapendana sana. Eti nakupenda, nakupenda sana sana. Kwa mlikuwa mnatusikiliza, si ndio? Mlijificha wapi? Tulijificha, mnajifanya eti hampendani, hampendani, kumbe mnapendana. Huwezi kuamini kwamba wa mama alikuwa happy kinoma noma kwa sababu mbinu yao ilikuwa inafanya kazi. Hatimaye watoto wao sasa hivi wanapendana. Mshikaji kampenda mtoto wa kike na bidada ndio hivyo hivyo kampenda mwamba ambaye anaona jina la Enoki. Na huwezi kuamini kwamba wawili hawakuishia kwenye uchumba tu, walikujaga kuoana na walikuja kupata bahati wakazaa kitoto cha kiume na wakakiita Genius. Wanalipenda jina langu. Kwa leo maono ushole pamoja na matangazo, namba ni ile ambako upande wa juu upande wa kushoto 0755660003. Drop your comment yako na usisahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni Genius Sauti ya Simba.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.